Sinners run when no one is chasing them. Mwalimu, si unajua kuna wanafunzi ambaye unaweza pata kwa kona, anakaa tu namna hii, alafu wewe unapita hapo anatoroka mbio. Si utajua tu ni terrorist Al-Shabaab, sababu hakuna mtu amefukuza. Sinners run when no one. Ama askari wakipita hapa, alafu ule jamaa anaitwa Kiptoo, ule wa Abraham huko juu, si mnajua? Alafu askari wamepita, alafu unapata Kiptoo ndio ule anapita njia huko chini. Si utajua ni jambazi, ni mwizi ya kondoo, sababu mbona huyu mtu amekimbia na hakuna mtu amefanya nini? Sinners run when no one is chasing them. Yeah. Wacha jaribu kuwa mkora saa hii. Utapata hata mtu utakutana na mwalimu unajificha. Sababu gani? Utaki akuone. Ukifika nyumbani umemaliza form 4, unakutana na mwalimu yako, unaingia forest. Wewe msichana huyu, hawa watu wakijaribu kusumbua sumbua na wanasema unaringa. Kwanza ukianza kukua strong, jinsi tumesema leo asubuhi, knowing your value and also knowing your worth. Uwe mtu ambaye unajijua vizuri na ukatae. Wataanza kusema tu ringan, ringan. Neme ringan zero. Ringan gano, ringan. Ambia nitaringa, wewe sasa ringan. Sasa anaanza kutafuta makosa. Ako keliek, ako keliek. Sisi kila siku anakuambia, "Hey, uko smart." Hey, lakini ukikataa anasema ringan, ringan, ako keliek, chomugulen, ako keliek. Sababu wewe umeonyesha uprightness yako, anakuambia ringan. Wacha nikwambie huyu jamaa anasema ringan. Wacha aendelee kusema ringan. Ako keliek, ringan na kwenu ya maskini, ringan, ako sure, ako konyek, ringan, ako konyek. Lakini alipokuwa anakuja hakusema, alikwambia you are beautiful, you are smart, nikikuona nafurahi. Alafu ukikataa anasema ringan, ako konyek. Mbona hakuanza hivyo? Mbona hakusema kocho kocho ako konyek? Mbona hakusema? Lakini ukikataa ndio anasema ringan ako konyek. Unapata kwamba huyo mtu wacha tu aseme hivyo, lakini wewe ukiendelea kuwa successful, nataka useme maintain. Wewe maintain knowing your own priorities. Wewe ukiwa hapa shule, know your first priorities. Make the right priorities. Decide the right priorities. Wewe unajua kweli, yes, amekwambia hivi na hivi, lakini wewe unajua kwamba I know my priorities. Ambia mwenye unakaa na yeye, know your priorities. Kuna watu wameweka priority, badala ya kuanza na priority ya masomo, wao wanaanza na priority nyingine. Unasmailia nini wewe? Ama ni ringan? Wewe ukiendelea ku maintain kusoma, ule jamaa wa ringan atakuja tu, anasikia tu ati ni nani anapita, anasema ni Chebet ya Charles na gari yake. He? Ati ni Sara. He? Watu wana he, nasikia ati anapita na gari yake. Siku ile alikwambia ringan okokonyek, lakini siku hiyo yeye ndio anaficha macho yake konyek, yeye ndio anaficha macho yake sababu hataki umuone. Anamwambia nini? Wanasema si nilikuwa nilipongesha bwana, nilikuwa nimepongesha kitambo, nilitusi. Lakini sasa hiyo wewe unaenda unaringan sasa ya kweli, unaringan sasa ya kweli, unashuka bodyguard wako anashuka, anakufungulia gari, unashuka. Ringan sasa, akikuona anakuangalia hivi, unamwambia yeye, we yamune Evans, kile karam karam, ile ki ringan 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 ringan, ile sasa anakuangalia hivi, chemagai Chebet, Sara, chemagai Sara, unaambia ringan okokonyek, sababu kweli yeye anasema ile kitu alisema, lakini wewe sababu uli maintain your standard, huyo mtu ambaye anakuchekea leo, wacha nikwambie, siku moja atakupigia saluti. Amen. Wanasema wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa nini? Lakini usipojichunga wataendelea kukudharau. Ati unafurahi sasa. Wanaokudharau watakusalimia kwa heshima, lakini si lazima. Si lazima. Dharau watakuja kudharau hata zaidi. Wanaokudharau watakusalimia kwa heshima iwapo utatia bidii masomoni, iwapo utakuwa na priorities yako ya kusoma kwanza, watakusalimia kwa heshima. Lakini wanaokudharau hawatakusalimia kwa heshima, watakudharau hata zaidi iwapo Hautakuwa na your own priorities. Amen. Mnakubali wanaokudharau wakuja wakudharau, ama mnasema wacha wanaotudharau watakuja kutusalimia kwa heshima? Sasa ni nani ndio anafanya wale watu ambao wanakudharau waje wakusalimie kwa heshima? Ni wewe mwenyewe. Yetero. Unajua kuna mtu hata anaweza pata ndevu mapema. Maana kutusitusi tu na ndevu. Mpaka ukisoma hata hapa mtu anakuja anasema wewe unasoma. Wewe unasoma nini? Na ndevu. Kuna jinsi ndevu iko na uhusiano kweli na kusoma? Watu kwa hii shule ambaye hata wewe mwenyewe ufai kukaa na wao sababu ya tabia yao. Lakini wewe bado unatembea tembea tu na yeye. Unapata wewe ni boy hapa. Wanapumzika hapa juu na mwalimu kutoa. Una discuss boys na discuss ati wewe. Kama maji, kama maji, kama maji. Madam akisikia anafikiri ati huyu boy amesema anataka maji, maji ya kunywa. Lakini wao wanasema maji. La mara maji, maji. Anapata mpaka wanapanga mambo hata na outsiders wakitafuta maji. Lawi. Mara maji, yani unapata maji, mtu anatafuta maji. Mpaka ukionana wanasema mpaka ni kama akikuja, mpaka watu wa maji wamejuana, mpaka ni kama akikuja anasema ai kara huyu ni kama amekuja bwana. Pa maji, pa maji. Wanajuana, watu wa maji wanajuana. Wanasema hii. Yaani akiona anasema huyu ni mwenzetu. Wengine unapata wasalimiana, koda mzee, koda mzee. Leo haipo maji, ni kama wewe ni wa maji. Hebu tuangalie watu wa maji. Tuangalie kama kuna mwenye anaweza onekana kwa maji. Wacha nikwambie, the more unaendelea kujiwekelea vitu kama hayo, unaendelea kusukuma success yako ikipotea. Make your own priorities. Amen. Boys, make your own priorities. Make the right priorities. Choose the right priorities. Choose the right friends. Choose the right things you have to do. Unapata mtu hapa aimbi, tunaimbia Mungu, oh, shangwe, haleluya. Anafanya namna hii. Mrembo sasa anakaa shangwe haleluya. Ni kama maskini. Shangwe haleluya, shangwe haleluya. Wakiimbia Mungu. Lakini siku ya entertainment, siku mwenye hakuwa anaimba hata hapa siku ya leo CU, yeye siku ya entertainment ni mama yao. Hako tu na remote, ni mama yao, anatunza hiyo TV tu. Hey, hey, weka weka DJ Afro, DJ Afro. Hey. Mpaka amejua kila kitu. Hey, ya Swasinika, Swasinika, Swasinika. Hey, hey. Hey, yaani unapata sasa mtu anaongoza kabisa DJ, anajua mpaka anajua akina Swasinika. Hey, anasema Swasinika. Hey. Jingrauta Van Damme, sema Van Damme, hiyo ni Van Damme, Van Damme. Yani imepita tu kidogo, anasema hiyo ni Van Damme, toa, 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 hiyo ni Van Damme. Haya kidogo anaka, Chuck Norris, hiyo ni Chuck Norris, toa, toa, toa. Anajua wote. Lakini ukiambia hata algebra peke yake, ajui algebra, unaambia hata equation ya chemistry ajui, lakini Van Damme, Van Damme, Van Damme, Van Damme, Van Damme. Schwarzenegger, DJ, wewe, weka, weka ya, wewe, chambasi. Na yeye weka ya Rose Muhando, toa, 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 Rose Muhando nini, toa, toa. Weka, wanakaza, sipangwingwi. Anasema hiyo, hiyo, sipangwingwi, sipangwingwi, hiyo, hiyo. Sipangwingwi. Anasema sipangwingwi. Anasema sipangwingwi, sipangwingwi. Anaimba sasa hiyo vizuri. Hapa tena, oh what a friend we have in Jesus. Sipangwingwi, sipangwingwi, sipangwingwi. Lakini ukipata, yani priorities yake hakuna priorities, ako msituni kwa kila kitu. Ni hatari sana, ni hatari sana ukimake wrong priorities. Hatari, hatari sana. Anasema sipangwingwi, na kesho anapangwa hata na watu wa nduthi. Anapangwa. Hey mama, makupangana, makupangana. Anaambia mama yake sasa, hey mama, anataka kupiga mama yake sasa, makupangana, usinipangie, usinipangie. Know your priorities. Make the right priorities. Amen. Ya pili, aim a positive mark. Aim a positive mark.
Aim a positive mark. You can call it legacy. Aim a positive mark. Let's read Daniel 1 verse 8. Daniel 1 verse 8. Strong in maths. Saya maths. Mwalimu anakuja saya maths. Mpaka watu wanakuangusha nini? Anaangusha saa ya lunch. Anaangusha kikombe. Ati ndio mwalimu ajue. Ai. Tumbo grats. Yaani wa tumbo. Kiptumbo ini. Yaani wanaona tu saa ya lunch, time lunch, lunch, lunch. Mwalimu amepitisha tu kidogo 5 minutes. Na ni maths. Mwalimu anapambana kukusaidia. Digi. Ni wewe anasaidia. Na wewe unasema tu lunch, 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 lunch. Na ni githeri. Unataka kuspoil maisha yako sababu ya githeri. Bahati mbaya ufike huko, githeri imejaa chumvi. Mtu anateka tu. Fisi yangu, fisi yangu, fisi yangu. Ameambia cook fish yangu, my fish, fish yangu. Anaacha chumvi. Hey, umejaza chumvi? Sisi ni ng'ombe. Unajaza chumvi, sisi ni ng'ombe. Hey, wazee wazee. Hey, tuwe tusiue, tuwe tusiue. Unapata anachochea wanafunzi wote, wanafunzi tuue, tuue. Mnaua baba ya mtu, wanafunzi wanaua baba ya mtu. Mwenye amekuja kuhustle, akipika chakula, akiwapikia, awasaidie maisha yako ni mbarikiwe, nyinyi mnakuja kuua. Wo, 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 wo. Wacha niwaambie. If you make the right priorities, that's the time you will succeed. Ambia mwenye megana, make the right priorities. Mwambia leave a positive mark. Darasa yako isikuwe darasa ambayo wanajua kwa ukora. Reverend mpaka anasema mjichunge hiyo class. Hiyo class, ai mjichunge. Walimu wameogopa hiyo class. Na wanaenda hiyo class. Ai, mtu anakaa asubuhi mpaka jioni kwa darasa hajashika kitu. Lakini anatoka nje ya darasa ni kama simba. Lakini yeye anajua mwanamke tangu asubuhi hajashika kitu. Lakini bado ako proud, anatembea kwa uwanja. Ai, unatembea kweli? Na unajua tangu preps ya asubuhi hujashika kitu. Sababu preps ya asubuhi aliamka tu akiona kitabu. Sababu mwalimu Timothy alikuja akaamsha watu kwa dom, wewe unaenda tu unashika kitabu. Ni kitabu ya physics na imependuka upside down, unafanya tu. Ai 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 ai. Alafu unakuja wanaenda uji asubuhi, unakimbia uji. The whole day unakimbia darasa. Jioni unajua hujashika kitu na bado unatembea namna hii. Ai! Hapana bwana. Hapana we. Ah, malenya ni wana. Si namna hiyo. Si namna hiyo. Make the right priorities. Number 2, leave a positive. Yaani alama yako, alama. Mpaka unajua Kipkoech akisimama ni kijana ambaye anaweza kuwa kijana. Kuna wanafunzi bora na bora wanafunzi. Kuna shule bora na bora. Kamasia sijui kama ni shule bora ama ni bora shule. Mtu akipata yote, mtoto yote amekuwa mkora, mkora kwa village. Wanasema si aende tu. Yaani shule yenye mtu yote anaweza enda tu. Ai. Watu wenye wanasoma tu. Tuko tunasoma tu. Tunasoma tu. Shule iko na tulisoma tu. Wanasoma tu. Bora wasome. Yaani bora tu ni mwanafunzi. Sasa tuseme tunataka Kamasia wakuwe wanafunzi bora. Amen. Wanafunzi bora, mrembo, msichana, binti bora, kijana, mvulana, mtanashati bora. Bwana. Unapata watu wa bora, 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 bora. Bora, bora kijana. Ataoa, siku yenye anataka kuoa. Bora, bora chepyosa, bora chepyosa, bora. Hataki chepyosa bora. Hataki chepyosa bora, anataka bora chepyosa. Wanaambia Kipchirchir, si uoe. Anasema bora chepyosa we. Unaambia ui. Kipchirchir, we mute Kipchirchir, mute Kipchirchir. Yaani ni nani ngonyi ke op, nani huyo umeoa Kipchirchir? Oh, anasema bora chepyosa, mabora chepyosa, bora chepyosa. Oh, sababu yeye maisha yake ilikuwa bora, bora, bora. Alianza bora mtoto, akaanza bora shule, saa hizi mpaka amefika bora chepyosa. Analetewa shida kwa boma sababu yeye alioa bora chepyosa. Hele bora ye, bora ye, bora ye. Yaani anasema yaani ni mtu anaokota yote tu anasema bora, bora, bora kwa nyurani. Ai, ai, ai. Bora ni results.
Unaambia si ujichunge usipate hata D minus. Si ujichunge hata usipate D plus. Anasema bora results. Bora results, mabora results. Unaambia si ujikaze hata ndio utaenda college mzuri. Si bora college, mabora college. Ai, bora college. Hey, mzee, msichana si ujikaze hata in future hata upate hata grade anasema bora grade, bora grade. Hey, utakuja bora boya, mabora boya, bora boya, bora boya. Anakuja na Choviri anasema, Choviri anakuja sema anapokea wote sababu bora boya, mabora tinye, bora tinye, anasema bora tinye, anasema wo wo wo. Ai. Ai bwana. Sasa mwenye anasema bora tinye, wo wo wo. Yaani mwenye anasema bora tinye na mwenye anasema bora chepyoso wanakutana. Wanazaa inaitwa bora mtoto. Yaani wanazaa bora mtoto. Ai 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 we we we. Yaani watu ambao priorities yao hawana priority wanaweza bora tu. Mabora konyorwane. Mabora bora konyorwane. Huyo mtu anafanya akichimba chimba kila shimo. Na shimo yenye kuna mapanya anachimba. Shimo yenye kuna chura anachimba. Maji yenye iko na anakunywa. Anakunywa tu bora maji, bora maji, bora maji. Anakunywa maji, bora maji. Hatari, hatari sana. Mpaka watu wako na mark, wako na alama. Wako na alama mpaka watu wanajua tu alama yake ni mkora. Mpaka ukifika tu nyumbani. Kipchirchir amefika tu home. Wazazi wanastuka. Kipchirchir amefika. Ui, ui, ui. Funga, funga na mfunge manyumba. Anaambia watoto yake, we yele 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 Chepkosgei na akakarkurket na mfunge manyumba. Kipchirchir amefunga shule, amekuja after. Ama Kipchirchir amewekwa discipline kwa shule ni X. Wanasema hui. Ule Kipchirchir amekuja nyumbani, okargori, okargori, okargori na mfunge manyumba. Sababu mayai yoyote ukisahau mayai nyumba, Kipchirchir atakuja kupita nayo. Ukisahau pesa yoyote kwa meza, Kipchirchir anapita nayo. Hata kwa ofisi hapa. Kuna mwanafunzi tu walimu walikuwa wameweka hata masimu yao hapo kando. Lakini kuna mwanafunzi tu akipita kwa dirisha hivi, wanasema masimu, weka masimu, weka. Kipchirchir amepita. Yaani ni nyang'au, ako na alama ya yani alama ya kishetani. Akipita tu hivi, Wanaona yani kama danga manya. Yaani Kipchirchir akipita tu ni bana. Yaani ni mtu ambaye ako na alama mbaya mpaka akiwa anapita tu popote wanajua tu huyu ni shetani, jambazi, mkora, Al-Shabaab number 1001. Yaani akiwa anapita tu hapo wanajua tu kwamba kuna hali hatari. Yaani walimu wanajitangazia, we walimu please, kuna hali hatari, kuna hali hatari. Na ni Kipchirchir amepita, walimu wanastuka sababu wanajua simu na chochote ambaye atapata atapita nayo. Amekuwa na alama. Akipita kwa village ni kuzoyua, kuzoyua ya village, ni choko. Yeye ni choko ya village. Mpaka wamama anaambia Chepkosgei, ingia kwa nyumba, chutko, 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 anaficha watoto sababu Kipchirchir anapita kwa gate. Akipita hapo nyumbani anaweza pita na wasichana wako. Sasa watoto wanasema ingia, ingia jikoni. Chepkosgei, mama akiona Kipchirchir akipita anaamua kutafuta yeye msichana yake kazi. Vyombo, sababu anajua Kipchirchir asione Kipchirchir. Sababu Kipchirchir ako na roho mbaya mpaka akiona msichana hivi anaweza beba. Kwa macho tu kuona hivi. Yaani akona ni chogo. Chogo ya village, Kipsoiwet bwana. Yaani ni chogo ya village. Yaani uko na alama. Lakini tuseme today in Kamasia we need people who will leave a positive mark. Amen. Yaani isikuwe ni wewe ndio wanajua tu wakisneak, wanajua jina yako itapatikana. Kuna watu wakisneak mpaka walimu tu hawashughuliki sana. Wanajua alikuwa Evans na nani? Anasema head boy ama captain ya shule anasema yesterday there are some students who sneaked. Mwalimu Timo anasema Evans and who? Sababu anajua Evans ni number 1. Hey, yani uko na alama mpaka mwalimu tu anajua it is Evans and who? Na anatoa list Evans na wengine. Yani uko na alama, alama mbaya. Hapana, hapana wanafunzi wetu. Hapana watoto wetu. Wacha tuwe wanafunzi ambao wako na alama nzuri. Amen. Wenye wako na positive mark. Amen. Wenye wako na, yani wenye wako na priorities mzuri. Anajua kwamba yeye ni mwanafunzi na amejiamini kwamba yeye ni mwanafunzi. Read for us that verse that we had mentioned before. For us.
Daniel 1 verse 1.
Daniel 1:8.
But Daniel resolved that he will not defile himself with the
Kelene, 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 kelene.
But Daniel resolved that he will not
Daniel resolved
defile himself
that he will not defile himself.
with the king's rich food,
Yes. To?
or with the wine which he drank.
Amesema with the?
With the wine which he drank.
Ya kwanza with ama with with the kings.
With the king's rich food,
Yes, alafu
or with the wine which he drank.
asante.
Sasa Daniel resolved that I will not spoil myself. Sikia vizuri. Daniel aliletewa chakula, chakula tamu. Lakini Daniel akasema, I have resolved that I will not eat those food. The verse in First Timothy we read in the morning. You'll find that in all things, Daniel akasema, I will never eat those food. Aliletewa chakula nzuri tamu sana. Daniel akasema, I will not defile myself. I am the temple of God. I will not defile myself. Do you know the meaning of defiling? Defile, to defile. Ni kujichafua, kujinajizi. Yaani ile hali ya kujichafua, Daniel akasema I will not. Because Daniel alikuwa anajua hiyo chakula ya mfalme ni chakula mbaya. Daniel akakata kwamba I will not. Na mimi nataka nipate wanafunzi leo kwa Kamasia ambao wanasema we will not defile ourselves. We will remain students, we will remain upright, we will remain valuable. Amen. Yaani wanafunzi ambao wamesimama wakasema I will not defile myself. I'll protect myself, I'll keep myself, I'll care about myself. The reason is because I'm the temple of God. Inakuja yeye anapokea. Daniel alisema hata ulete chakula delicious kiasi gani, Daniel alikataa. Kuna watu tu wakiletewa chochote tu anapokea. Yenye inakuja anapokea. Sasa anapokea kila kitu mpaka mwisho inamharibu. Kile kingamak mpaka wazee wanasema kingamak, ule mtoto kingamak. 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 Yaani kama redio imeharibika, kingamak. Yaani mpaka wanasema uo metenyone kingamak. Kingamak. Si kuna watu kama hawa? Kingamak, yani hata wazazi wamewacha. Umete kile mbona mliwacha kwa kingamak. Ya. Ai. Na bado uko hapa unapumua. Na kumbe mashinani unajulikana kingamak. Sababu ya tabia wenyewe unafanya. Umepokea kila kitu ambaye ni mbaya mpaka imekuharibu. Kuna marafiki, kuna watu ambaye you have to do the last thing. Yenye nilisema kwamba know what to ignore. Know what to ignore. That's the last one. Know what to ignore. What was the first thing? What was the first point for you to meet that destiny? Number one, make the right priorities. Number two, aim a positive mark. Number three, know what to ignore. Ignoring, also neglecting. You are not allowed to accept everything. There are some things and there are some people you need to ignore. So andika know what to ignore, alafu andika in bracket and who and who to ignore. There are some people you have to ignore. Mwalimu Timothy ignored many friends. That's why he is now a teacher. He is now in Kamasia. These other teachers ignored some people. That's why they are Reverend ignored somebody. That's why he is the one who he is. Even your principal. There are some people you have to ignore. Kuna watu unafaa kuneglect. Wanakutolea maoni. Unaipata mtu anakutolea maoni yenye hata wewe ukisikia unafikiri kweli umepotea. Ukienda nyumbani sasa unasema, na wewe haki chari. Hey chari. Wa chari. Na si ume nini sana? Hey, aki umeiva. Na wewe mwenyewe uko na plan ya vitu kama hiyo, lakini anakutolea maoni. There are some people you have to ignore. Hey, umeiva jari. Sema kweli. Nimeiva. Sema, ai, nimeiva, nimeiva. Yeye anaambia wewe umeiva, wewe umeiva chari. Hata hufai kukaa tu hivyo. Anaambia chari sasa wewe unakaa na nani? Ni ule Evans. Ha, huyo. Twa, twa, twa. Achana na huyo. Wewe umeiva. Unafuata na Evans nini? Twa. Nasema kweli? Ha. Akaambia wewe sasa unafaa kuwa na Patrice, ule mwenye anaendesha lori. Haya, si unajua Shadrack. Ule mwenye Equity, si unajua Shadrack wa Equity anakutolea sasa. Anasema ni kweli? Ni kweli. Anaambia oh. Sasa wewe umetosha kufanya hivi. Si wewe upange. Shadrack angekuwa amekubaishia saisi Tecno. He, angekuwa amekubaishia Hopo. He, na wewe bado unakaa tu na sasa hiyo uko na mulika yako, mulika mwizi yako. Chakalia, chakalia, chakalia. Sema yake. Na hiyo phone uko nayo, haya. Unaambia sasa sini niko na hii.
Sasa umemaliza form 4 tu. Niko na hii tu. Hai, ulipataje? Sema si mama juzi alinibaishia, aliuza viazi. Akani. Ha! He, na hii wewe yote, na hii wewe. He, sasa anakutoa na he, na hii wewe yote hii. He, sasa anasema na hii wewe yote. Ah, anakuchorea sasa. Sasa kweli. Sasa unaona katoto yako ya. Anakuambia panga tuchore deal. Tuchore deal. Naambia anasema uko na form. Sema umesikia wasichana wanasema hello, wewe toa form. Ukisikia shetani akikwambia toa form. Yaani yeye ni formless. Yaani msichana ni formless, anangojea sasa Shadrack, si utoe form. Toa form. Yaani yeye ni formless, anataka kutolewa form. Sasa msichana anakumislead mpaka wewe unajipata unapata ule msichana ameingia kwa Shadrack, kesho ako lori ya Philip, ni lori Philip. Philip anaenda town, anapita anaenda na lori ya Philip ya viazi. Haya, kesho unapata anaenda Migo mpaka wanapata akina Krui ule wa Philip wameingia kwa nyumba, wanapambana na mama yake sasa. Yaani yeye amealika wazee kwa nyumba, mama ako na mzee yake na yeye analeta sasa chobri ya Philip. Sasa ya chobri ako ndani, wote wanapambana, kila mmoja ni mkora. Mama sasa ako hapa anapambana na mzee, yeye ameleta ka mzee yake kwa nyumba. Mtu wa yani kila mtu, hata huyo mtu wa kununua kangumu, yeye tu anapatana na yeye, yeye anachukua sababu aliambiwa wewe sasa umeiva, wewe umetosha. Mtu anakupangia maneno, lakini mimi nakwambia leo, if you want to be successful in life, you need to know who to ignore. Ambia mwenye mega naye, know who to ignore. Ati mandazi, huko alwa, si alinibaishia chipo. Chipo ni viazi. Sasa alinibaishia chipo. Chips, chipo. Alafu wewe sasa unasema haki sikuli. Haki sikuli. Anasema haki mimi sikuli. Lakini yeye kimoyo moyo, kimoyo moyo. Hey, hey, hey. Yaani anasema sikuli lakini kimoyo moyo. Yaani kuna watu wanasema no lakini kwa no yao iko na nini? Yes. The Bible says let your no be no and yes be yes. Biblia inasema in Titus 2 verse 13 inasema say no to ungodliness. Lakini kuna wanafunzi hawajui kusema no. Wanasema no lakini kwa no yao kuna nini? Ananunuliwa chipo. Sasa sikuli, sikuli. Mdomo inasema sikuli lakini ndani iko na mdomo inasema no lakini ndani inasema yes, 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 ndani ndani. Huyo mtu anakununulia chips na akaweka hapa na akasema ai, si ni soda. Hey, tungumbe tungebuy soda. Unasema haki usibuy, haki usibuy kweli. Na unasema ndani buy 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 buy. Lakini ndani unasema haki usibuy, haki usibuy, haki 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 John, anaitwa John, lakini unaita Johnny, haki Johnny. Nani Poyo, Poyo. Mwenye hata hajaitwa Johnny tangu hata yani huyo mzee kuitwa Johnny, yeye saizi ni 45 50 years. Wewe ni 23 years. Na unasema Johnny, Johnny, Johnny. Hata mzee ako hajai jua kwamba anaitwa Johnny, lakini unaita aki Johnny, aki usibuy. Sometimes unaita yeye Johnny, Johnny, yeye anafikiri hata si yeye, sababu yeye hiyo jina si yake. Anakaa tu Johnny. Unasema no, lakini kwa ndani yako unasema nini? Unapata kuna wanafunzi ambayo wanasema no, lakini kwa ndani wanasema yes. Let your no be no and let your yes be yes. You need to know who to ignore. Sawa sawa. Usikuwa ati sasa unapewa chochote ambayo unapewa unakubali. Ulisikia Daniel? Daniel amesema nini? Daniel resolved. Ulisoma nini hapo? Daniel resolved that I'll not defile myself. Daniel said no. Huyo king akamwambia aki Daniel, si ukule hata kijiko mbili. Daniel akasema no. Kweli? Hata kama mtu atakuproposia ukunywe maji, learn to know who to ignore. Boys, if anybody in Kamasia or even outside Kamasia will introduce you to anything that's alcoholic, anything that's alcoholic or anything, maybe any kind of drugs or any kind of a deal. Ukisema when the deal is too good, do what? There are some people you have to ignore. Nasikia? Very. There are some people you have to ignore. Yes, very. Very.
You have to ignore. There are some friends you have to ignore. Get ready. Unasikia? There are some people you have to ignore. Si kila mtu anakuja unakubali. Unakubali kila mtu. Maoni yote tu. Chrome. Mpaka kila mtu anajua mpaka pombe latest. Nani mwanafunzi anajua pombe latest. Anasema Chrome. Hey, Pop. Hey, hey, Guarana, Guarana. Hata kuna inaitwa corona, corona, corona. Ah, kumbe ni Guarana. Yaani mtu tu anakaa tu akiwa anakaa hivyo anajua kila aina ya pombe. Kuja darasa, maths, hajui. English, spelling mistakes, mistakes. Lakini anajua spelling ya Chrome, anajua spelling ya Guarana, anajua spelling ya Pop, anajua spelling hata ya Tusker, anajua spelling yote, lakini hajui spelling hata ya chochote kwa darasa kwa English. Yeye anakaa tu kwa mambo yote amemisleadiwa. Anakubali maoni ya wakora, lakini yeye mwenyewe anajipoteza. Ambia mwenye unakaa naye, know what to ignore. Ambia let your no be no and let your yes be yes. Girls, ambia mwenye unakaa naye, know what to ignore. Ambia know who to ignore. Ambia let your no be no. Angalia vizuri kama lakini ako na yes kubwa. Angalia tu na usimwambie haya angalia hawa. Kuna mmoja unaweza angalia anasema no lakini sema yes. Kuna mtu alikuwa anaitwa Abunuwasi. Abunuwasi alikuwa na mambo yake. Reverend Abunuwasi alinunua nyumba kama hii. Abunuwasi aliponunua nyumba, Abunuwasi amenunua nyumba mzuri. Huyu mwenye alimuuzia, yani Abunuwasi aliuza nyumba, lakini kuna mtu alinunua hiyo nyumba. Abunuwasi akaomba akasema, basi nimekubali kukuuzia hii nyumba. Hata hii nyumba nilinunua juzi, lakini nataka nikuuzie. Lakini nakuomba wewe kama mnunuzi wa hii nyumba, si unipatie tu pahali kidogo niwekange msumari. Kidogo tu. Kama nini? Kama nini? Niweke nini? Msumari. Akaambia ndio nikikuja hata na koti yangu niwekange hapo. Ah, huyo mtu mwenye alinunua nyumba akasema tu nini hiyo? Msumari tu, hakuna shida, msumari tu. Let your no be no and let your yes be yes. Sasa msumari imekaa hapo siku tatu, Abunuwasi akakuja. Akaambia mwenye nyumba, yeye umenunua nyumba iko namna gani? Akaambia nyumba ni mzuri. Ah, akaambia Abunuwasi asante kwa nyumba, lakini hata msumari yako bado iko. Akaambia sawa, nitakuja. Kesho kutwa Abunuwasi akanunua nyama yake. Akaleta nyama, kichwa ya mbuzi na nyama kidogo kidogo. Na akaweka kwa carrier bag na akakuja kuangisha kwa msumari yake. Mwenye nyumba anawe, we, Abunuwasi umeleta nini? Akamwambia nimeleta tu kitu yangu kidogo hapa kwa tagalgal na nini, na uniweke tu hapo itaningoja. Huo Abunuwasi akaenda siku ya kwanza. Hey, siku ya pili, siku ya tatu, harufu ya nyama yenye Abunuwasi aliweka pale ikaanza kunuka. Lakini Abunuwasi walikuwa wameahidiana na huyu mtu kwamba nikiweka chochote changu kwa msumari yangu usifanye nini? Wiki ya kwanza, imenuka, nyumba imeharibika. Lakini sasa mwenye nyumba anakaa tu anasema hai hai hai, na ilikuwa mzungu. Na mzungu ukimake agreement na mtu umesha sign kila kitu, hauwezi change. Hey, na mzungu alikuwa amesign kwamba atakuwa na msumari yake yenye ataweka vitu yake na mimi sitamdai chochote. Hey, imenuka, nyumba imekuwa mbaya. Hey, Abunuwasi. Lakini Abunuwasi hawezi taka kujua. Huyo mzungu alikaa mpaka huyo mzungu akaamua kusurrender nyumba na akaondoka. The reason ni kwamba yeye alikubali kidogo, kidogo tu. Kuna wanafunzi wanaambia kidogo tu, Charles anakuambia kidogo tu, neme jogo ba kidogo ba, jogo ba kidogo ba. Unakubali kidogo tu, lakini baadaye unashangaa imekuwa kubwa. Yaani unaona? Yaani anasema kidogo tu, lakini baadaye imekuwa nini? Anaanza kujificha, lakini imekuwa kubwa. Lakini ilikuwa ngapi? Kidogo tu. Na John, kidogo ba, kidogo ba John, kidogo ba John. John anasema sawa sawa, kidogo na kidogo na Evans, kidogo na wakora. Hiyo tabia ni kama ile ya Abunuwasi, inakwambia kidogo tu, lakini hiyo kidogo tu itakuletea madhara na inaweza kuharibia maisha yako. Ambia mwenye mkate, say no and say and mean it. Say no and mean it. What's the first point that we learned? Number two.
Number 3. And what? Know what to ignore and who to ignore. Mungu aweze kutuinua kwa kila jambo Kamasha. Tutakutana kwa mambo mengine ya pale mbele na tutaweza kuongea mengi. Otherwise, iwapo Mungu atakubariki in future upate hata simu, unaweza fungua YouTube Pastor Nathan Rotich, utanipata na utapata haya mahubiri. Zaidi ya yote utaweza kufungua hata Facebook Daily Inspiration. Kuna members karibu 26,000 kwa hiyo kanisa yangu ya Facebook, 26,000 members. Nikiweka obvious hao watapata pia hiyo inaitwa Daily Inspiration by Pastor Nathan Rotich. Kass TV and also Kass Radio, na kila asubuhi saa 10, saa 11 asubuhi utanipata kwa radio inaitwa KBC Kitwek, na nitaweza kuzungumza nawe kupitia Injili. Yote Mungu atatenda mema. Wacha nikuambie kwamba Mungu anakudhamini sana. Mungu anadhamini talanta yako. Mimi ni kijana tu kama vijana wote hapa, lakini niliamua kufuata yale Mungu aliniambia. Niliamua kufuata tabia nzuri. I knew what to ignore. Na wakati huu nimeweza kusimama hata nikitia moyo wengine wafuate hiyo njia. Yaani wacha nikuambie, mzazi wako anakudhamini sana. Ukiwa unakaa hapa Kamasha, kuna mzazi anakudhamini, kuna shangazi, kuna relative anakudhamini. Anajua Faith ni mtoto wangu, anajua Kelvin ni mtoto wangu. Yaani anakudhamini sana. Wacha nikwambie, kuna mtu mahali anakudhamini, anatarajia success yako. Ambie mwenye umekaa naye, kuna mtu mahali ambaye anakudhamini, anatarajia success yako. Alafu wewe unakuja hapa, unakuja kumlet down. Sasa unapata mtu kijana ame let down, unapata msichana ame let down, ule mtu anakuthamini. Yes, kuna kamati ya roho chafu ambaye anatarajia wewe utaanguka, lakini kuna yule anakuthamini. Mimi niko na mtoto wangu anaitwa Abigail Chepkosgei, nampenda sana. Mtoto wangu kabisa. Na ni yeye peke yake. Ni yeye peke yake kabisa. Unajua kuna mtu ako na yeye lakini ako na ingine, yeye ni yeye peke yake for now. So ndio ujue kuna mtu anakuthamini. Mimi namthamini huyo mtoto wangu. Wewe unathaminiwa sana. Huyo mtoto mimi nikimwona hivi nasikia raha ndani ya roho. Wewe kuna mtu akikuona, mzazi wako, hata jinsi alivyo, hata kama hakuambii, akikuona anasikia raha ndani ya roho. Usikuwe mtoto ambaye mzazi akimwona unaudhi mzazi. Siku yenye Abigail, kabla sijapata yeye, sisi tukafanya harusi. Mtoto ni wa maana sana. Tukafanya harusi, tukakaa muda kidogo. Mwezi naisha, mwezi 2 naisha, mwezi 3 naisha. Kamati ya roho chafu wanakuja angalia. Tomo, tomo. Unapata message WhatsApp. Mtu kama Kiptoo anasema tomo, unataka kutoa tomo ne? Ukiweka status umesimama na wife wako. Hiyo ni 3 months, 4 months after wedding. Umekaa na wife. Mtu badala ya kureply hata you look beautiful, wanaandika tomo. Yaani unashangaa tomo kwa Kimarakwet ni bado. Yaani bado, bado. So kamati ya roho chafu wanasema tomo, tomo, tomo. Lakini Mungu naye ni mwaminifu. Sasa tukakaka, mwezi ya 5. Ho, ya 6. Kuja kuniambia wa. Hey, daddy, huyo sasa ni mama ya kwangu. Hey, daddy. Nikamwambia yes, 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 yes. Akasema I have good news. Which good news? Which good news? Which good news? Sasa hiyo Kiptoo amemaliza tu kusema tomo. Yaani hajamaliza, imeisha tu. Sema tomo, tomo heri, tomo heri. Wengine wanasema tomo, si utuambie, si utuambie tukuje. Yaani wengine wanasema si utuambie bwana tomo, tomo, kamati ya roho chafu wanasema tomo. Lakini wapi? Karibu niko na good news. Kaambia wow, niambie hiyo good news. Akaniambia hey, unajua nini? Hey, nimeona na nime confirm. Hey, we are blessed, we are blessed. Sasa mwanaume wa Marakwet hawezi onyesha ati hey, hey, mbele ya mama ati hey, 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 mbele ya unanyamaza. Nikamwambia oh, so uliona vizuri? Oh. Na nikaenda sasa kwa bedroom. Hey, hey, nika hey, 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 nikafurahi sana. Hey, nikasema oh, umeona Ronaldo? Ronaldo akipiga goal. Anaenda nikafanya wewe ni mtu wa mpira. Akasema yani nikafanya kwa nyumba.
Karibu anakuja kuona ne mimi nafanya kwa nyumba. Yaani nikajua kumbe mtoto ni ya dhamana. Hata wewe labda mzazi yako yani una yaani nikafurahi nikamwambia Mungu asante yawa. Jembe, nikaona jembe kweli, hata hiyo jembe ilifanya. Yaani nikashukuru Mungu sana kwa kila kitu. So wacha nikwambie wewe ni wa dhamana. Wewe. Huyo mzazi wako alicelebrate. Wacha nikwambie hata wewe saa hizi ukiwa hivyo, siku yenye ripoti yako iliambiwa kwamba hey, tumepata huyu, mzazi wako alicelebrate. Lakini wewe sasa umekuja hapa unakuja kuwa jambazi. Na kumbe mzee alikuwa anacelebrate Al-Shabaab. Ay, hapana bwana. Yaani mzee alicelebrate ati hey, na kumbe jambazi, yaani celebrate jambazi mkora. Woi. Toi. Angalia mwenye umekaa na yeye bwana. Anaweza celebrate saa hii. Alikucelebrate siku hiyo na saa hii. Saa hii. Bwana. So kila mtoto ni wa dhamana. Hata wewe ni wa dhamana. Kuna mtu anakudhamini. Amen. Hata watu wasipokudhamini, Mungu anakudhamini. Amen. We want to make Kamasia great again. Amen. Mpaka mtu akiona Kamasia anasikia ni shule gani ilifaulu, mtu anasema yai yai yai, akicelebrate ya Kamasia. Amen. Mungu atubariki tuweze tukasimama.